Yes, tena wakati mwingine tena ndani ya channel yako pendwa kabisa hii ya Hot News bana. Cha kwanza fanya kusubscribe, lakini pia usisahau kudrop comment yako hapo bana. The story ambayo tunazungumzia mwanadada maarufu, comedian maarufu kama Ebitoke. Wengi mnamfahamu huyu. Ni mwanadada ambaye anachekesha sana sana kwa Tanzania lakini pia kwa Afrika Mashariki. Ebitoke amejizolea umaarufu mwingi sana kutokana na kazi yake hiyo ya kuchekesha bana. Watu tulikuwa tumfahamu Ebitoke, lakini tumeanza kumfahamu Ebitoke baada ya kumuona anaigiza kundi lake wakina Mjeshi, wakina Mkali Wenu kwa kipindi kile sana bana. Lakini kwenye swala la mahusiano, Ebitoke bana ni mtu ambaye tulikuwa tujui kwamba mahusiano yake yakoje na yupo na nani, anatoka na nani. Umeona ile background yake. Lakini bana vitu ambavyo vimekuja kutrend sana Ebitoke kwenye mahusiano baada ya kutoka kwenye kundi lake lile la kina Mkali Wenu pale Timamu bana, ndipo akaanza kuua kuna skendo kwamba anatoka na mwanamuziki Ben Pol. Watu pengine wajiuliza kwamba ilikuwa ni kiki au ilikuwa ni kitu ambacho hakina uhakika ndani yake. Lakini bana mambo kama yameenda hapo, kuna picha zilikuwa zina trend nyingi ambazo tulikuwa tunamuona Ebitoke akiwa na huyo mpenzi wake ambaye alikuwa ni Ben Pol. Lakini mambo akabadilika bana tena kwa baadaye tukaona kwamba Ebitoke bwana kama amepigwa chini, lakini design fulani bana ilikuwa kama ni kiki, watu walihisi kama pengine ni kiki kwa sababu huyu bidada Ebitoke bana alikuwa amebadilisha kabisa jina lake kwamba anajiita Bipo. Umeona bana, watu walikuwa wanacheka cheka pale kujiuliza kwamba imekuwaje kwaje, au Ebitoke ndo amempata Ben Pol, Ben Pol akaamue bana. Ikaa hapa na pale, siku zikapita zikapita bana, tukashangaa tena penzi chali liko chini bana, watu wameachana. Ebitoke alivyokuwa anahojia kuhusiana na swala zima la mpenzi wake bana, alikuwa sema bana, sitaki kumzungumzia Ben Pol. Tukajiuliza, je, Ben Pol amemfanyia nini mtoto wa watu maskini mpaka Ebitoke amekuwa kwenye hali hiyo? Lakini bana mambo yakawa yameendelea hivyo hivyo kimya kimya. Lakini bana story bado kuja kumake headline tena bana, inastajabisha lakini pia inafurahisha bana, kwa sababu watu walikuwa hatutegemei. Hasa unaambiwa kwa kipindi hiki tena Ebitoke bana yupo kwenye penzi zito bana, mahaba ni uwe, kuna mwanaume ambaye anatoka naye na ni maarufu. Lakini Ebitoke bana alipotaka kuhojiwa kwamba je, huyu anatoka naye ni nani, amesema ni maarufu, ni mtu maarufu tu, hajamtaja jina lake. Lakini bana baada ya kufuatilia picha ambazo za trend kwenye social media kwenye ukurasa wake wa Instagram wa bidada huyu Ebitoke bana, tumebaini kuna picha ambazo tumeziona ambazo zinamuhusu sasa bidada huyu akiwa na mpenzi wake mpya, kumbe ni mtu maarufu sana bana. Bana, huwezi ukaamini bana, kwa kipindi hiki bana ya Yusufu Mlela ndiye mpenzi wa Ebitoke bana, tuna uthibitisho kabisa bana, baadhi ya picha za mahaba mengi ambazo amepiga huyu Yusufu Mlela akiwa na Ebitoke bana, baadhi sehemu hizo, sehemu za utalii utalii, na kusogezea kila kitu ambacho kina make headline na uthibitisho kwamba Ebitoke bana yupo na Yusufu Mlela, mwigizaji wa Bongo Movie, ambapo siku ya jana ya dada yetu huyu ambaye ni Ebitoke alikuwa anahojiwa na kusema anapenda kumuita mume, umeona ambaye ni Yusufu Mlela. Sasa tunajiuliza utawezaje kumuita mume mtu ambaye ni rafiki yako? Huwezi kumuita mume. Kwa maana hiyo bana, amesema yule ni mume wake bana, umeona kwa anatarajia kufunga ndoa na huyu bidada Ebitoke bana. Kwa tunasubiria kwa hamu sana hiyo harusi bana, sijui ni kiki, sijui ni kweli, lakini picha zenyewe ndio zimeonyesha kabisa dhahiri kwamba Ebitoke na Yusufu Mlela ni wapenzi kutokana na zile picha ambazo zina trend ambazo zinawaashiria kabisa kwamba ni wapenzi. Unajua mtu rafiki wa kawaida, kuna picha ambazo mipaka inakuwepo, lakini Ebitoke imekuwa tofauti. Ni picha ambazo wameonekana wakijiachia sana Yusufu Mlela bana, kama mapenzi ni moto moto. Pia kuna picha moja hivi video ambayo bidada huyu ambaye ni Ebitoke kama yuko hotelini, umeona akawa anaongeongea pale, lakini kwa sauti moja ikawa imesikika bana, umeona hii sauti imesikika kama ni ya Yusufu Mlela, kama Yusufu Mlela yuko upande mwingine, lakini Ebitoke yupo kwenye chumba kile. Na ukicheki jinsi alivyovaa Ebitoke bana, ni mazingira fulani hatarishi fulani hivi kama mtu na mpenzi kabisa bana. Basi bwana, cha msingi mimi nimekusogezea video zote ambazo zipo hapa ambazo zina trend kwenye social media ambazo zinamuonesha dhahiri kabisa kwamba Ebitoke bana na Yusufu Mlela bana ni wapenzi bana. Japokuwa ndio hivyo, japokuwa Timamu kule wanasema Ebitoke alifukuzwa kule kwa sababu eti alikuwa anatoka kimahusiano na mpenzi wa Mashura bana. Huyo jamaa mwenye Timamu kama unavyojua yule ndio alikuwa mtu wa mpenzi wake na Mashura. Sasa Mashura alivyojua kwamba Ebitoke bana anapendwa na huyo hapo, Kaamua mfanyie figisu na kumtimua Ebitoke mpaka Ebitoke kaamua kutoka timamu bana. Basi ndo basi kama hivi bana, Ebitoke bana ndo yupo kwenye penzi jipya la huyu Yusuph Mlela bana. Ndo mambo haya yanaendelea kwenye social media, mambo ambayo yana trend. Basi ni machache tu ambayo yalikuwa yana trend kwenye social media, ndugu mtazamaji. Watu wengine walikuwa wanajiuliza maswali mengi kwamba aisee, Yusuph Mlela na wandisamu wake wote wanaamua kumchukua Ebitoke. Mimi kwa kweli nasema mapenzi bana, mapenzi ni hisia, mapenzi yakatokea popote pale. Huwezi kumblame mtu kwamba eti kwani Ebitoke ikoje?
Good night, good night, everybody.
Ebitoke ni binadamu, anatakiwa apendwe kama binadamu mwingine. Pengine Yusuph Mlela bana amependa tabia ya huyu dada mpaka ameamua kumpenda kuwa mpenzi wake.
Good night, good night, everybody. Good night, good night, everybody.
Kwa haya mambo bana, sio kublame sana kwamba eti Yusuph Mlela ni handsome boy mpaka ameamua kuwa na huyu Ebitoke bana. Mapenzi yanadondokea popote pale, unaweza kumpenda mtu yoyote yule ambaye haijalishi ukoje, haijalishi na nini, lakini kwa sababu umempenda basi unampenda tu bana. Basi ndo kama hivyo, Yusuph Mlela bana wako busy busy sasa na huyu bidada ambaye ni Ebitoke bana. Tunasubiri mambo yanaendeleaje endeleaje. Basi bana, kama kuna kitu kikita ambacho kitaendelea, basi usiache kufuatilia channel yako ipendwa kabisa ya Hot News TV kutokana na matukio yale ambayo yanakuwa yana happen. Basi nipende kutakia siku njema bana. Ebitoke kapata shavu, basi mambo yamekuwa mazuri kwake bana. Kwa waliomwacha namba ataisoma.
Good night, good night, everybody. Good night, good night, everybody. Good night, good night, everybody.